Okay, sasa huyu mtaalamu wa huyu dietitian akikosekana hapo, unahisi nini kitampata?
Mm.
Nini kinaweza kawapata baadhi ya wagonjwa especially wa hizo NCDs, non communicable diseases, magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza? Kukosekana kwa dietitian inaweza ikasababisha madhara gani?
Kukosekana kwa wataalamu hawa huwa inasababisha ya kwamba namba moja, mgonjwa anaweza akapata complications.
Okay.
Ehe, kwa sababu kisukari kina athari sehemu nyingi sana, maeneo mengi sana ya mwili. Kwa hiyo dawa peke yake inaweza isitoshe. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Leo nimepewa, daktari amenipa dawa ya kupunguza sukari kwenye damu yangu.
Okay.
Lakini ninapopunguza hiyo sukari, nikitoka hapo ninaenda kula kitu ambacho au chakula ambacho kina quantity kubwa au kiasi kikubwa cha sukari. Kwa hiyo
Okay.
narudisha tena sukari ile ndani.
Okay.
Inamaanisha ya kwamba dawa imefanya kazi ndiyo, lakini lengo halijafikiwa.
Okay.
Kwa sababu lengo ni kwamba sukari kwenye damu yako inatakiwa iwe katika zile ranges au zile normal range ambayo inafahamika na inatakikana.
Okay. Ile normal range. Okay. Okay.
Kwa hiyo bila hivyo ikienda na dawa peke yake itakusaidia, lakini haitokuwa effective katika asilimia kubwa, kwa sababu utarudisha ile sukari ndani na utaongeza uwezekano wako wa kupata complications.
Okay. Okay.
Kama hapa tunaongelea masuala ya figo, masuala ya mishipa ya fahamu, na vinginevyo, macho na mambo kama hayo.
Okay. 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 Macho, neuropathy, optical neuropathy na nyingine ambayo inaweza kusababishwa na kisukari.
Yeah. Ndio.
Hiyo ni moja.
Moja.
Ya nyingine?
Kukosekana kwa watu hawa inasababisha ya kwamba inaweza ikatokea kwamba kwa mfano hata kama mgonjwa anahitaji dawa moja, ikienda dawa moja na pamoja na mazoezi labda na chakula, sukari zake zinakuwa vizuri.
Okay.
Lakini bila component hizi zingine au bila uwepo wa hivi vitu vingine, utashangaa kwamba atahitaji dawa mbili mpaka dawa tatu au mpaka sindano.
Aha. Ah, okay.
Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba sio tu yani inaleta mzigo, kwa sababu kama mimi nilitakiwa kutumia 20,000 au 30,000 kwa mwezi kwa ajili ya dawa, sasa sitatumia hiyo 30,000, nitatumia 100,000 mpaka 150,000 kwa ajili ya dawa kwa mwezi kila siku.
Aha. Ah, kwa sababu utahitaji kutumia dawa nyingi zaidi.
Kwa ndio dawa nyingi zaidi. Kwa hiyo pia ina implication pia kwenye masuala ya fedha na mambo kama na masuala ya uchumi na
Aha. Ah, masuala ya uchumi na nini. Okay. Aha, kwa hiyo ni muhimu sana nyie kuwa kwenye vituo vya afya pamoja na hospitali bila shaka, na ndio maana unasema pia serikali imeliona hilo kwa ikaamua kuanzisha hiyo course katika chuo kikuu cha Dodoma.
Ndio. Ili kuongeza.
Naam. Okay.
Lakini pia labda niongeze kingine ya kwamba tunapokuwa na haya magonjwa kinga yetu ya mwili huwa inapungua.
Okay.
Kwa hiyo inapopungua
Haya magonjwa kwa maana ya magonjwa yasiyo kwa kuambukiza kama kisukari, hypertension, cancer, okay.
kama kisukari, kansa na vitu vingine.
Kinga ya mwili inashuka.
Kinga ya mwili inashuka.
Okay.
Kwa hiyo inaposhuka, changamoto ni kwamba unaweza ukapata magonjwa mengine yanayoambukizwa, yani ambayo yanatokana na bakteria au na virusi na vitu kama hivyo.
Okay. Okay, all right.
Kwa hiyo itakuongezea wewe mwenyewe mzigo kukaa hospitali kwa muda mrefu, kurudi hospitali kila siku.
Aha.
Kwa hiyo inakuwa pia na psychological torture. Yani unachoka, ubongo unachoka na wewe mwenyewe unachoka, maisha unaona ni magumu kwa sababu tu component chache au vitu vichache haviendi sambamba.
Okay. Aha. Aha. Kwa mtu wa lishe akiingia hapo ama huyu dietitian akiingia hapo anaweza akasave kwa namna gani sasa?
Akasave kwa maana ya kwamba sukari zako zitakuwa control. Tukiongelea tu habari ya kisukari, zikiwa vizuri, hayo mambo mengine yote yanapungua kwa kiasi kikubwa.
Ah, ya kwa hiyo hata kinga ya mwili itakuwa iko sawa, kwa hiyo hutapata magonjwa mengine ya kuambukiza na nini.
Yeah. Hata kama ukipata, kwa sababu tupo katika mazingira, sio issue tu, sio chakula peke yake. Hata kama ukipata ni rahisi kwako wewe kupona haraka. That's the point.
Aha.
Yes.
Ah, okay. Sasa kuna ishu moja ambayo siku za hivi karibuni imekuwa ikizungumzwa, ishu ya Watu especially ni wanawake na wanaume, lakini katika baadhi ya ripoti ambazo zimetoka hivi karibuni imeonyesha kwamba wanawake hasa wa mjini na wa mikoa fulani fulani wamekuwa wakipata changamoto ya overweight ama obesity na wamekuwa na vitambi kwa lugha ya mtaani. And then kuna watoto wanaozaliwa siku hizi wanakuwa na ni wadogo, lakini wanakuwa na vitambi hawa watoto. Hiyo issue bila shaka nafikiri na dietitian inahusika nayo, namna ya kutushauri sasa ili kuepuka hilo ambalo linaweza kuleta madhara mengine mengi kwa mtu mwenyewe labda na kwa watoto. Hiyo nafikiri kuna sehemu ambayo wenyewe mnahusika dietitians.
Naam.
Mnahusika ni mpaka mtu aje kwenye hospitali au hata kwenye jamii mnaweza mkawashauri watu?
Hata kwenye jamii, kwa sababu kwanza Watanzania wengi hatuna ile desturi ya kusema ngoja tuende kwa mtaalam akanisaidie ya kwamba nifanye nini ili nisiingie kwanza katika hiyo shida.
Okay.
Unaona, hicho ndo kitu cha kwanza. Kwa hiyo kama kwenye jamii tunaanza kwanza na vitu ambavyo ni vidogo alafu tena ni vya muhimu tu, ni vya msingi. Kwa mfano, kula mlo kamili.
Okay. Okay.
Ulaji wa mlo kamili. Kutokula usiku sana. Je, zingatia mboga mboga na matunda.
Vipi kuhusu bia? Watu wanywe bia au waache?
Naomba
Maana baadhi ya watu wanasema bia zinaleta vitambi, ni kweli?
mtangazaji. Bia
Akila mlo kamili alafu akawa anakunywa bia kila siku inakuwaje?
sasa, okay. Hatushauri unywaji wa kileo kwa kiasi kikubwa kwa sababu bia inatokana na bale ambayo ni kundi la wanga.
Okay. Okay.
Kwa hiyo na yenyewe hiyo usipo angalia unaweza ukakontrol labda vyakula vya wanga usile kwa kiasi kikubwa, na ina sababu nyingi, sio kwa sababu tu ya chakula.
Tutaongea katika makala ijayo. Mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, na kusihi sana ufanye hivyo kwa sababu katika makala ijayo ambayo itakuja siku za usoni tutazungumza na mtaalamu zaidi kuhusu haya mambo ya watu kuwa na vitambi, ongezeko la watu wengi kuwa na vitambi both wanaume na wanawake, na kwa sasa hivi pia imeonekana tatizo hili linakwenda hadi kwa watoto, kwa sababu hili ni tatizo, sio ufahari au sio kitu cha kujivunia kumuona mtoto mdogo ana kitambi, yuko darasa la pili, la kwanza, ana miaka 4, mitatu, and then anakuwa na kitambi, anakuwa na overweight ama obesity. Sio kitu kizuri. Mtaalamu atakwenda kutueleza zaidi katika makala nyingine. So tafadhali nakusihi usubscribe kwenye channel hii. Mtaalamu wangu, labda neno la mwisho la kuaga watazamaji wetu.
Asante. Ninamuomba kila mtazamaji na msisitizia kwamba afya na chakula ni muhimu katika maisha yetu. Anza kidogo kidogo, kula mboga mboga, kula matunda, kula kwa wakati ili uepukane na changamoto mbalimbali.
Okay. Aha.
Na usisite kwenda kutafuta wataalam kwa ajili ya ushauri wowote wa ishu ya afya ili uweze ukajiepusha na changamoto mbalimbali ambazo zinatokea kwa sababu ya kutokosa au kutopata elimu, kukosa elimu ya vitu mbalimbali.
Okay.
Asante.
Okay, vitu mbalimbali hasa kwenye lishe bila shaka.
Naam.
Kwa sababu huku kwingine naona wanajitahidi, lakini kwenye lishe hapa tunakuwa tunayumba yumba.
Yeah.
Okay, dada Glory Benjamin, asante sana na karibu sana kwa wakati mwingine kwenye channel hii ya PDK Generation. Tuendelee kuelimisha umma kuhusu masuala mbalimbali ya afya.
Asante.
Asante sana.
Asante.